Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana mahali hapa kwa tukio hili adhimu. Pili ni kushukuru wewe mama yetu kipenzi mgeni rasmi Mheshimiwa Mariam Mwinyi kwa kuungana nasi leo katika kilele cha kambi yetu ya matibabu ya Afya Bora Maisha Bora hapa mkoa wa Kusini. Lakini nikupongeze pia kwa sababu leo hii unakwenda kuzindua kampeni ya WeAreEqual kuungana na wake wa marais wenzako 21 ambao wameshazindua kampeni hii. Hongera sana, na ndio maana wengine wamekuja kukusupport. Kati yao kama ambavyo tumeshaona mke wa rais wa Burundi pamoja na wa Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza juhudi mbalimbali za kimaendeleo hapa nchini. Hata hivyo, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar, tuliazimia kuunga nguvu na kuichochea ajenda ya afya ya jamii, yani primary health care, na kuhakikisha huduma za afya zinawafikia wananchi popote walipo, kufikia mpango wa afya kwa wote, yani universal health coverage, ifikapo mwaka 2030. Kupitia maelekezo yako ndio tukazindua rasmi kambi hizi za matibabu za Afya Bora Maisha Bora iliyoambatana na Mariam Mwinyi Walkathon kama ambavyo tumeona tukitembea, ambayo ni matembezi yalianza rasmi pamoja na kampeni hii Septemba 2023. Mpaka sasa tunajivunia kuwa tumeweza kuendesha kambi tatu kubwa katika mikoa ya Mjini Magharibi, Kaskazini Pemba, Kaskazini na Kaskazini Unguja. Na kambi hii inakuwa sasa ni ya 4 ambazo tumekuwa tukitoa huduma za afya mbalimbali na tumeweza kufikia wananchi takriban zaidi ya 17,200. Kambi hii ya leo ambayo unaenda kuifunga ni kambi ya 4 kama nilivyokwisha sema ya mkoa wa Kusini Unguja. Hivyo tunabaki rasmi na kambi moja tu katika ngwe hii ya kwanza ambayo tulipanga kufikia mikoa yote mitano kwa kuendesha kambi moja moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hizi za matibabu ya bure zinalenga kupunguza changamoto za lishe kwa kutoa elimu ya afya ya lishe ili kupunguza idadi ya watoto walio na utapiamlo, vifo vya akina mama wajawazito na magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni pamoja na kisukari, shinikizo la damu, utapiamlo, unene kupita kiasi, upotevu wa uzito na upungufu wa damu. Pia kambi hizi zinatoa huduma za magonjwa ya kuambukiza kama vile VVU, TB na huduma nyingine ni pamoja na chanjo za kawaida kwa watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadri siku zinavyozidi kwenda tunajifunza zaidi na kuwa wabunifu ili kuongeza utoaji huduma zilizokuwa bora katika kambi zetu. Kwa kushirikiana na wataalamu wa Wizara ya Afya wakiongozwa na Katibu Mkuu kaka yangu Dr. Mngereza, Katibu Mkuu makini kabisa, tumeongeza utoaji wa huduma za kibingwa ambazo ni pamoja na vipimo vya magonjwa ya moyo, uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza kama nilivyosema awali, uchunguzi wa saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi, na uchunguzi wa saratani ya tezi dume. Huduma nyingine ni ukaguzi wa meno, ukaguzi wa macho, huduma za kisasa na ushauri wa uzazi, bila kusahau huduma za upasuaji wa neva, ini na mfumo wa tumbo. Upasuaji huu unafanyika katika hospitali yetu ya wilaya ya Kitogani na vinaenda sambamba na rufaa pale itakapohitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu, nisingependa kurudia, lakini kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeshatajwa katika ripoti ya kitaalamu na Mheshimiwa Katibu Mkuu, inaonyesha mpaka kufikia sasa tumefikia wananchi 21,200 kati ya 25,000 ambao tulikuwa tunapanga kuwafikia kufikia mwisho wa ngwe ya kwanza.
Hii ni sawasawa na 85% ya tuliopanga kuwahudumia kwa awamu ya kwanza ya kampeni hii. Hivyo inaonesha au inaashiria kuwa tutavuka lengo ikiwa imebaki kambi moja tu ya Kusini Pemba, na hii kwetu inatutia faraja kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kidogo utanivumilia. Leo tunapoenda kuifunga kambi hii rasmi kuhakikisha kwamba sisi Zanzibar Maisha Bora Foundation, kukuhakikishia kwamba sisi Zanzibar Maisha Bora Foundation tumejidhatiti na tumejipanga vilivyo kuweza kumaliza ngwe hii ya kwanza katika mikoa mitano, ila peke yetu hatuwezi bila ushirikiano wa wadau wetu ambao wametushika mkono wakati wote. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu kwako wewe mwenyekiti wetu kutoa wazo la kuanzisha huduma hizi muhimu kwa wanajamii. Pili, niwashukuru Wizara ya Afya, wameendelea kutulea na kutupa kipaumbele na kuunga jitihada zinazofanyika kuhakikisha wananchi wanaimarika kiafya. Na hii ndio sababu inatupelekea leo mgeni rasmi utashuhudia tukitia saini hati ya makubaliano ya awamu ya pili kwa ajili ya kuendeleza mashirikiano haya mema tuliyokwisha yaanzisha hapo awali. Tatu, niwashukuru wadhamini wetu ambao wamekuwa wakitushika mkono wakati wote tunapotekeleza kambi hizi, wakiamini katika kuwekeza kwenye afya za wananchi, na kuwataja kwa uchache ZIPA, ZURA, ZSSF, ZSTC, ZRA, CRJE Company na Kiro Group of Companies. Nne, naomba niwashukuru washirika wetu katika kutoa huduma hizi za afya ikiwemo za kibingwa. Wizara ya Afya ambayo ndio baba lao, watumishi wengi hapa ni wa Wizara ya Afya. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kama ambavyo umeshaona, tunatoa huduma za ushauri, elimu pia na msaada wa kisheria wa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Seifi Hospital Kitogani, China Medical Team, Arahma Hospital, NSK, Zanzibar Medical and Dentist Hospital na hospitali ya Mpola. Bila kuwasahau washirika wenzetu wa taasisi sio ya kiserikali Babu Cancer Foundation ambao wamekuwa mstari wa mbele wa kutoa hamasa ya masuala ya upimaji wa saratani za aina zote, na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kwa ufadhili wa kitengo cha damu salama kwa kutoa Commodore package. Mheshimiwa mgeni rasmi, kidogo tu kuhusiana na OAFLAD, najua katibu mtendaji ameshazungumza, lakini sisi kama Zanzibar Maisha Bora Foundation tunajivunia kuwa wewe mwenyekiti wetu kuwa mwanachama kwanza wa taasisi hii ya wake wa marais wa bara la Afrika, lakini tunajivunia zaidi kuwepo katika safari yako hii ya uamuzi ulioufanya wa kuzindua kampeni ya WeAreEqual kupitia kambi hizi za matibabu. Naomba tu niseme tunafurahi kuona kwamba sisi ndio tumekuwa kitinda mimba. Tumekuwa Tanzania, tumekuwa nchi ya mwisho ya kuzindua hii kampeni, yani ndio tumefunga dimba na sasa tunaenda katika hatua za utekelezaji wa kampeni hii. Na sisi tunaamini kabisa kama ambavyo ameshasema dada yangu Dr. Nados kwamba tutaendelea kufanya jitihada hizi ambazo tunazifanya kwa sababu malengo ya kampeni hii ni kutoa huduma jumuishi kama ambazo zinatoka katika kambi yetu hii. Nakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru kaka zangu kutoka uongozi wa mkoa na wilaya, Mheshimiwa Ayub Mohamed, mkuu wa mkoa, pamoja na Mheshimiwa Othman Maulid, mkuu wa wilaya. Tumekesha nao usiku na mchana Kuhakikisha kuwa kambi hii pamoja na shughuli nzima inakuwa mafanikio haya tunayoyaona. Lakini Mheshimiwa DC Othman Maulid tuna historia naye kwa sababu hii ni kambi ya pili tunafanya naye pamoja. Nashukuru sana. Ila kipekee kabisa ni washukuru watoa huduma za afya hapa kambini chini ya mwenyekiti wetu Mr. Makame ambaye pia ni mjumbe wa bodi wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, lakini bila kuwasahau wafanyakazi wenzangu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation ambao hawalali usiku na mchana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Nawashukuru sana, kwani bila nyinyi nisingesimama hapa kwa kujivunia. Pia viongozi mbalimbali mliokuja kutuunga mkono kwa matembezi, vikundi vya michezo, mashea, vijana wa hamasa na wadau mbalimbali ambao mmekuja kuungana nasi leo katika kilele cha kambi hii. Afya bora, afya bora. Mama Mwinyi, Mama Mwinyi oye! Asanteni kwa kunisikiliza.